Ahlan wa sahlan, karibu Chamazi, karibu katika show za NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya KMC katika mchezo ambao bila shaka watakuwa ni wavuta ni kuvuta, lakini ni timu mbili ambazo zinakutana zikiwa na wakati mzuri. Azam FC wanakwenda na 4, wawili watatu mmoja, Prince Dube kama kawaida akiendelea kuaminiwa. Wilbol Maseke mlinda mlango wa KMC. Majira haya wakati umetulia sebuleni kwako unatazama kupitia Azam TV. Karibu sana, mbungi imeanza hiyo dakika 45 za kipindi cha kwanza, Azam FC dhidi ya KMC. Wilbol Maseke, Pascal Gaudence Msindo weka mpira moja ndani huku, Captain anaondosha Boniface Maganga. Kipre jaribu kujichanganya, ule mpira unakwenda nje. Kipre Junior 1-2 kwa Faisal. Faisal, Faisal anakataa Wilbol Maseke. Mzee ni kona, amekaa vyema Boniface Maganga acheza na Gambo Ismail. Mali amefanikiwa kuichukua sasa. Kipre Junior kaiweka pembeni, Dube! Prince Mpumelelo Dube anaukwamisha katika zile neti za KMC na kuwatanguliza Azam FC. Akafunga vile ambavyo amekuwa akifunga katika staili ya namna hiyo Prince Dube na kuwatanguliza Azam FC. Lakini wapi, bao ni moja kwa Azam. Jaribu kucheza kule ndani ama haya, hawa hapo wote, imekuwa ni ndefu, anajaribu kucheza Ali Hamadi kwenda kufuta kaenda kuupiga kofi na kuondoa katika eneo la hatari. Hiyo hapo watu wa boli muda wote wakati wote wapo katika soka. Hiyo hapo alijiamini akacheza Prince Mpumelelo, miongoni mwa nafasi ambazo na nyingine hiyo hapo Dube akiwa anamsoma tu, jaribu kupambana sasa, anapita Gibril Sillah, lakini wanakataa mpira, unatolewa nje na Ismail Gambo kwenda kuugusa ule mpira na mkono. Faisal Bajana, Kipre Tiaguri sasa na Ismail Gambo. Kipre, oh, ndani ya kamba, bao la pili Kipre Junior, bao la pili anafunga Kipre Junior, bao la pili. Unaweza ukasema kama jepesi, lakini ni la akili mno. Ismail Gambo kumpoteza mlinda mlango Wilbol Maseke. Bao la pili kwa Azam FC, jitihada kubwa zikifanywa na Kipre Junior. Mpira umeingia ndani ya lango. Elukaga Lusajo Mwaikenda, Prince Mpumelelo Dube, Gibril Sillah. Sila tena Tiaguri Junior, Kipre anaupika tu pale. Msindo Pascal Gaudence, mpira umekuwa mrefu mno, kautoa nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Wamekuwa wakuvutia kwa dakika zile za mwanzo 45. Tusubiri hiki cha pili, kipi ambacho kitajiri? Mabao ya Prince Dube. Dube Prince Mpumelelo kaweka pembeni huko. Pascal Gaudence anaingia kwa kasi katika eneo walipo KMC. Kipre Tiaguri, Dube! Prince Mpumelelo Dube anafunga bao lingine hapa kipindi hiki cha pili. Mkwaju wa mbali, mpira umeingia ndani ya kamba. Prince Mpumelelo Dube. Wakati mwingine raha kutangaza mabao mengi, na Chamazi imekuwa kawaida. Napokuwa nyuma Mike, mabao ni mengi natangaza hapa. Hiyo hapo ilikwenda akashindwa kucheza Wilbol Maseke. Sila Jibril jaribu kupita, Lusajo Lukaga kwa Sila tena. KMC katika mashaka makubwa. Sila! Oh! Bao la nne. Bao la nne kwa Azam. 4-0. Mabao ni manne.
Ismail Gambo na mpira wake ukaenda ndani ya lango kwa mwacha Wilbur Maseke akiwa hana la kufanya. Alikuwa free mno Gibril Sillah kwenda kukwamisha mpira ndani ya lango. Gibril Sillah akiwa ametoka kadi kwa mwamuzi Abdul Wajid kwa Pascal Musa. Hiyo hapo kafanya atoe kadi kwenda kucheza ule mpira. Abdul Karim Mahmud kaupoteza. Dube sasa. Prince Mpumelelo ameiweka kwa Kipre Tiaguri. Kipre! Nafasi tena, nafasi mara tano! Feisal Salum Abdallah. Fei Toto. Bao la tano anafunga Azam. Mechi iliyopita na Mtibwa alifunga tano na sasa wameshafunga mabao matano. Feisal Salum Abdallah. Lango likiwa wazi, alichofanya ni kusukumiza katika net. Na bao ni la tano. Hey. Ehe. He. He. Mpira unayoyoma nje. Wajaribu kupambana KMC. Wakiwa wanatafuta Azam wako wapi? Mpira mrefu unakwenda nje off target. Jete pembeni Abdul Hamid Suleiman Sopu, lakini amefika Chikupe na iko chini mchezaji wa Azam ama Rahim Shomari. Chambo kapoteza mali, wanaondoka tena Faisal Alassane Diao cheza huko Wilbur Maseke. Dakika 90 zinakamilika katika mchezo huu wa NBC Premier League. Azam FC wanafanikiwa kuchukua alama zote tatu kwa kile ambacho kilikuwa kinajiri katika dimba hili la Azam Complex. Full time Azam FC 5 KMC 0.